Uketie juu ya vyote, twakuinua asubuhi ya leo. Mbinguni na hata dunia zimeshikiliwa na nguvu zako, Mfalme mwenye nguvu. Inamaanisha kwamba hakuna nguvu zingine zimepita zako, Jehova. Kwa hivyo twanyenyekea mbele zako tukisema wewe ni mwema. Umejawa na utukufu, umejivika utukufu asubuhi ya leo. Tukubalie Baba, tusongee mbele zako, tuinue mikono zetu juu. Tuseme wewe ni mwema Jehova. Ingawa tumepungukiwa, Mfalme mwenye nguvu, tunaliinua, tunaliheshimu, tunalitukuza jina lako. Wewe ni mwema, umetutendea mema na makuu Jehova. Tumehisi nguvu zako mahali hapa Jehova. Tembelea watu wako Jehova. Bariki watu wako asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu, twasongea mbele zako Jehova, tukijiita wenye dhambi mbele zako Mfalme. Hatuwezi kujiita watakatifu Mfalme, maana watujua na watuelewa vyema Mfalme. Wajua mienendo zetu Mfalme wa ajabu. Wajua roho zetu ni nini zimefichwa Mfalme, kwa sababu roho ni kama msitu Mfalme wa ajabu. Roho zingine zimefichwa mambo mabaya Jehova, roho zingine zimefichwa chuki Baba. Uje utakase wana wako Jehova, wako na shauku ya kukurudia Baba yangu. Baba Mungu wa rehema, dhimu ya huu wakati inasema tukurudie Baba. O Jehova rimaya ndelele Jehova, tuonekanie Baba, utusamehe dhambi. Tumetoka katika njia zako Mfalme, na ndiposa maandiko inatuambia tukusongee asubuhi ya leo, kwa kuwa unatuelewa vizuri Baba. Umejua yale yote tumekuwa tukitenda Jehova, na unajua yote ni chukisho mbele zako Mfalme. How we pray this morning Jehovah King of all the glory. Horimaya Jehovah King of all the glory. Tutakase na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika Baba. Tusamehe, tuone huruma Jehova. Tukubalie tusonge mbele zako Jehova. Bariki wanaume Jehova, wasamehe dhambi zao Jehova. Hiyo holiday yote Jehova, umejua mienendo zao na tabia zao, lakini wakati huu Jehova Mungu wa rehema, sote wamekuja mbele zako wakiomba msamaha. Wasongea wa mama mbele zako Jehova, tukiomba msamaha Jehova Mungu wa rehema. Tumekuwa tukiendelea na mienendo isiyokufurahisha. Asubuhi ya leo tutakase Baba, turehemu, tuoshe, tukubariki mbele ya macho yako Baba. Unasema ya kwamba dhambi ndizo zinatenganisha mwanadamu na wewe, na ndiposa tumesongea mbele kama wana wa mama Jehova. Utuonee huruma, utuoshe, tusafishe, tutakasike mbele zako. Dhambi zetu ni nyekundu Baba, lakini utaziosha kama theluji Jehova. Tufanane na wewe Mfalme wa ajabu, ili ukaweze kuandamana pamoja na sisi. Maandiko inasema Mungu wa rehema, wawili hawezi ambatana pamoja kama hawako na agano. Siku ya leo tumekuja kuweka agano na wewe, ya kwamba tutatembea na wewe, ya kwamba tutakubali revival yako Jehova ikaweze kuingia ndani yetu. Tutafungua roho zetu, ukaweze kupata nafasi ndani yetu, ili ukaweze kuongoza maisha yetu, ukaweze kuongoza jamii zetu, ukaweze kuongoza taifa letu. Twajibwaga mbele zako Jehova, tumenyenyekea ukatukuke Baba. Kumbuka wanarika wote Jehova, wasamehe dhambi na hata makosa zote wametenda wakijua na wasipojua Baba. Ni watoto wako Jehova, waone huruma Mfalme. Wameingia katika hii dhehebu Jehova, kwa kuwa wanajua, wanakujua vyema, hawana Mungu mwingine ila ni wewe tu Jehova. Uwashike na mkono Baba, watoto wetu wasiangamie. Tumekuja kukulilia katika dhehebu lako Jehova. Ulisema atakayeliitia jina lako ataokolewa Mfalme. Asubuhi ya leo watoto wetu waokoe, uwalinde katika njia zao Jehova, wakinge na ule mwovu shetani Baba. Mabawani zako tunawaweka Baba, kuwa mlinzi mwema Jehova, ambao unatoa na unarudisha vyema Jehova, kwa kuwa utukufu ni wa jina lako. Asubuhi ya leo Mfalme mwenye nguvu, tunakuinua kwa wema wako Jehova. Umetutendea mengi na baraka Jehova. Tumeshuhudia kipaji cha uhai asubuhi ya leo. Sikung'ang'ana, si kufanya kazi, sikung'ang'ana, sikujitolea, sikujua kujikinga Baba yangu. Tumetembea safari za mbali na karibu, na umelinda kila mmoja Jehova. Tuko na jambo la kukushukuru Mfalme. Umetulisha, umetuvisha Baba, umetupa mahali ya kuishi Jehova, umetupa jamii Jehova, umetupa familia, umetupa watoto, umetupia wazee, umetupia wamama. Jina lako litukuke Mfalme. Asubuhi ya leo Mfalme wa ajabu, kama jamii ya KCC Baba, twasongea mbele zako Jehova. Tunaomba baraka zako kwa kila nafsi. Mahali hapa kuna watu wagonjwa Baba, ninakuomba Jehova Mungu wa rehema, Roho Mtakatifu wako aliye na nguvu aguze kila nafsi inayougua asubuhi ya leo, waweze kupokea uponyaji Baba. Mambo uliyotenda kitambo Jehova, katika kitabu cha Habakuku Jehova, inasemekana hata leo unaweza kuyatenda wakati tunashuhudia na macho yetu. Ponya wagonjwa asubuhi ya leo, walio mahali hapa na walio manyumbani Baba. Kuna wapendwa wengi wetu wakiwa katika hii dhehebu wako na wagonjwa Mfalme Mungu wa rehema, naomba ukawaguze na mkono wako hodari ulio na nguvu Jehova, wanyoshe mkono wako Jehova. Kuna wengine wameugua ugonjwa mbaya wa kansa, kansa ambayo Jehova inaangamiza jamii za familia za Kenya. Oh, Muthamaki wa riri nĩtũragũthaitha Ngai, kuja uokoe taifa letu, kuja uokoe jamii zetu, kuja utumalizie hii janga Jehova. Limeangamiza wengi Baba, limehangaisha wengi Jehova, limefilisisha wengi Jehova. Mungu wa rehema, tuondolee hii wingu mbaya Jehova, wingu la huzuni, mfalme wa ajabu. Jamii zote ziko na wagonjwa Baba, tunawaombea faraja yako Jehova, tunawaombea uponyaji wako Mfalme. Tembea kwa kila jamii iliyo na mgonjwa Baba, magonjwa yote Mfalme, ya figo, ya sukari, ya presha Jehova, kansa, hata HIV Jehova. Hoi Mungu wa rehema, kumbuka watu wako, magonjwa inaangamiza watu. Kama tumekukosea mfalme wa rehema, tunasongea kitini chako Jehova, kama vile maandiko inasema, wale watu wameitanishwa na jina lako wakiacha tabia zao mbaya na wakurejewe Mungu, utaponya nchi yao. Ponya nchi yetu asubuhi ya leo, ponya jamii zetu asubuhi ya leo, ponya familia zetu asubuhi ya leo, ponya watumishi wako asubuhi ya leo. How we pray this morning, Jehovah, that your Holy Spirit, Jehovah, King of all the glory, will hover around, Jehovah, and touch everyone, Jehovah, King of all the glory, aliyo na need ya uponyaji, na utaweza kumponya Baba asubuhi ya leo. Mfalme mwenye nguvu usiyepungukiwa Baba, tunakabidhi taifa letu mikononi mwako, tunaendelea kuomba amani Jehova, amani yako Jehova. Tazama kampeni zimeanza Mfalme, lakini tunaomba Mungu wa rehema, amani tu ndio tunahitaji, amani tu ndio tunahitaji Baba, ili tukaweze kufanya shughuli zetu katika jina la Yesu Kristo. Umetuamrisha tukaombea wakuu wetu walio serikalini Baba, tunaombea president wetu, tunaombea deputy wake, wote walio serikalini wote Jehova Mungu wa rehema, ukawakumbuke, wajaze na nguvu zako na Roho wako Mtakatifu, ili wakaweze kuendelesha nchi kadri na mapenzi yako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Tunaombea kanisa lako Jehova, kanisa la KCC na kanisa la Kariobangi South. Hizi dhehebu mbili Mfalme zinainua jina lako takatifu asubuhi ya leo. How we pray, Jehovah, King of all the glory, walio na mahitaji Jehova ukawatembelee, watimizie mahitaji yako according to your riches in glory, watimizie kadri na mapenzi yako Jehova. Unawajua kuliko vile tunawaona Jehova. Wewe ndio unatazama na unachunguza mioyo ya watu Jehova, unajua kwenye kuna hitaji. Mungu wa rehema, bariki watu wako waliosimamisha maombi mbele zako tukianza huu mwaka Baba, tembelea watu wako ukawajibie maombi yao Jehova. How we pray, Jehovah, this year, Jehovah, that you are going to walk with us, mighty everlasting God. Tutingĩhota gũthiĩ tũtarĩ nawe Mwathani, kama vile Musa alisema ulipoambia waondoke na waende, na wakasema hawezi kuondoka mahali pale, maana wakiondoka hutajulikana kama uko pamoja na wao. Hata sisi asubuhi ya leo Mfalme, tukiondoka bila wewe Baba, hatuwezi julikana kama wewe Mungu unafanya kazi ndani yetu. Tunaomba utukufu wako ung'ae ndani yetu tunapofanya shughuli zetu Baba, tunapokuwa katika jamii zetu, katika familia zetu, katika kazini zetu Baba, mahali pale popote, Mungu wa rehema, tunaomba utukufu wako ung'ae juu ya maisha yetu, jidhihirishe ndani yetu Mfalme. Tumefungua roho zetu ukaweze kuingia, ukaweze kutamalaki na kutuongoza Baba, maana tukitembea peke yetu Baba, tutaweza kushindwa na tunaweza kuangamizwa na ule mwovu. Asubuhi ya leo tunaombea Baba ibada zetu, ukazibariki na ukazitende mema Jehova. Walio na haja watembelee Jehova. Tunaliinua jina lako mahali hapa Jehova. Tunakabidhi mchungaji wako mikononi mwako Baba, uliyemtuma siku ya leo na neno lako.
Neno lako unasema ni upanga unaokata kuwili. Ndiposa tunaomba asubuhi ya leo kamtie nguvu. Ile umemtuma nao Jehova kaweze kuideliver mfalme. Usiyomtuma nao Jehova asiyaseme mbele zako Jehova. Mtumie kama chombo chako cha kazi yako Jehova. Jitukuze ndani yake mfalme wa ajabu. Tukisikia neno lako likaweze kutubadilisha na bali likaweze kuinua roho zetu mfalme. Walio chini kiimani wakaweze kuinuka kupitia kusikia hiyo neno lako Jehova. Mungu wa rehema, tunaombea wafanyikazi wote Jehova, watakaosoma Jehova watie nguvu, atakayeongoza ibada mtie nguvu zako Jehova, akaweze kuongoza ibada kulingana na mapenzi yako Jehova. Tunakemea roho mchafu, roho wa shetani asiyependa watu wako wasikie neno ili wasiweze kubadilika. Tunamvuja vuja, tunamkemea na damu ya Yesu Kristo, tunazungusha tuzunguka hii kanisa na damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Uwepo wa Roho Mtakatifu ujae mahali hapa ili watu wako wakaweze kulisikia neno lako na tukaweze kubadilika, mfalme mwenye nguvu. Tunakuomba Mungu wa rehema, tunapoanza hatuwezi kuanza bila wewe. Tunaomba uwepo wako tunapoanza Baba, katikati na hata kutamatisha mfalme. Uimbaji wote tunaukabidhi mikononi mwako. Chochote kitakachofanyika mahali hapa Jehova, sifa utukufu na zikurudie Baba. Sisi tutapunguka na wewe uinuliwe, kwa maana wewe ni mwema. Asante sana kwa kutusikiliza Jehova. Asante sana kwa sababu utatujibu maombi. Asante sana kwa sababu nakumbuka Elder Lydia ni mmoja wetu Jehova aliyefiwa na mzazi wake Jehova. Angalia roho yake Jehova inainama Baba. Tunakuomba Jehova ukaweze kumtembelea pamoja na jamii yao Jehova na familia yao Jehova. Mungu wa rehema, tunaombea nguvu yako Jehova. Tunaombea amani iliyotoka mlimani Jehova, amani isiyo payano na mwanadamu, ndio tunawaombea Jehova Mungu wa Israeli, na mipango zote Jehova wanazozipanga mfalme zikakamilike Jehova. Fedha zinazohitajika mfalme, may you provide for them Jehovah King of all the glory at this difficult moment. Mfalme wa ajabu, tunajua wanakutegemea na wanakutumainia Jehova. Ni wewe tu nguvu yao mfalme wa ajabu. Wakati huu mgumu mfalme, tuombea hizo nafsi zao Jehova. Zaidi ya yote naombea kukubali Jehova ya kwamba ni wewe umechukua mzazi Jehova, na utakuja Baba kusimama katika hiyo pengo Jehova ya mzazi Jehova. Asante sana kwa sababu utamuonea huruma. Asante kwa sababu utamtia nguvu Jehova. Wakati huu ni mgumu kwake Jehova, anashindwa aanze wapi aelekee wapi, lakini akishikwa mkono na wewe Jehova, mambo yote Jehova itaweza kuenda vizuri. Ninaombea safari Jehova itakayo siku ya Tuesday mfalme, ile safari ya kwenda kumsindikisha Baba. Tunaomba neema ya safari Jehova. Tunaomba damu ya Yesu Kristo Baba, damu iliyomwagika msalabani Jehova ikafunike bracks zote kwa barabara. Tunaomba damu ya Yesu Kristo, barabara zote Jehova zikaoshwa na damu ya Yesu Kristo. Mahali popote watu wako watakaopitia Jehova, waende salama na warudi salama, na kazi kisha tutakumbuka kulishukuru jina lako. Tembea mahali hapa Jehova, inua watu wako kadri na mapenzi yako. Twajiachilia mikononi mwako kwa kuwa umetusikia na utatutembelea, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini uokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele. Amen.
Tusimame, ni mimi naongoza, sijasema mkae. Tusimame. Tushangilie praise and worship. Hata kama ni wewe ulikuwa unaibiza hapa, upigiwe hivyo ungefurahi. Tuwasagirie vizuri sababu amefanya kazi mzuri. Mmejaribu, ni wakati wa uimbaji. Tukae sasa. Tutaanziwa na wanarika. Karibuni.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili Bwana, nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Mengine sijui, ila hili
Your visions in block letters. Let it be known you are born again. Let it be known you have the seed of greatness in you. Always walk in the ways of God, and God will never forsake you. Number two, always learn to break the evil patterns in your family. Kama kwenu watu wafanye ndoa ya kanisa, simama na useme wewe utafanya ndoa ya kanisa. Kama kwenu watu wanafanya biashara zinaanguka, simama na useme mimi nitafanya biashara yangu na itatoboa katika jina la Yesu. Kama kwenu watu hawaajiliwi na serikali, wewe pata kazi kwa serikali katika jina la Yesu. I speak prophetically in the name of Jesus. Kama kwenu watu wanakuwa villagers, hawezi wakasonga mbele, I prophesy in the name of Jesus. Let the powers of the village release you now. You are an international material. Wewe, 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 I'm talking to you. Mimi nafanya kazi kwa idara ya kitambulisho. Kama una ID, tafadhali endea ID sahi. Na ukipata ID, iombee ikufungulie mlango wa passport. Amen. And you command other nations kutupitia maombi to open your doors. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanya kazi Isiolo kabla sijaingia hapa. I remember one evening mimi niliingia maombi saa 7 usiku. Nakumbuka nilitoa kiatu nikakanyanga huu mchanga, nikanenea ardhi, nikaambia wewe dunia, release my promotion. And the next day by 1 I received a phone call. Nikaambiwa your letter of promotion and transfer is here. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo what you speak you possess. Wanalika, mnasikia? Na tafadhali msiende kuchoma manyumba ya watu na magari ya watu. Ukichoma nyumba ya watu, maana kuna maandamano, Mungu atakusaidia, utanunua yako na itachomwa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Be a role model. Kwa maana Biblia inasema utavuna ulicho. Kwa tafadhali upande kitu kizuri na utavuna mazuri. Katika jina la nani? La Yesu. Let us remain in the presence of God and God will always give us victory. Amen. Amen. Every child born alive, God has deposited a seed of greatness in you. You are great. Wewe ni mtu mkubwa sana. Don't be limited by the powers of your family. You shall go beyond what your father went. Kama babako hajawahi panda gari, utapanda gari. Kama babako hajawahi nunua gari, utanunua gari. Kama mamako hajawahi panda ndege, utapanda ndege. Bwana Yesu asifiwe. To the glory of the Almighty God. Mahali nimefika ni vita nimepigana ya kuvunja madhabahu ya nyumbani mwetu. Kwetu ni mimi mtu wa kwanza kupata payslip ya serikali. Babangu ana, my grandfather hakuwa nayo, mamangu ana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo always remain in the house of God, read the word of God, claim what belongs to you because the word of God ni neno liko hai. Amen. Kama historia ya familia yenu ni mbaya, futa hiyo na uandike ingine. Psalms 45 verse 1b. My tongue, it is like a pen in the hands of a skillful writer. Write your history to the glory of God. Amen. Na tuombe. Kanisa, naomba tusimame. Tuinue mikono yetu jina la mwanao Yesu Kristo. Wewe ni Mungu uishiye milele. Niwe Bwana umeniambia katika neno lako ya kwamba chochote kile Bwana nitakachobariki kimebarikiwa. Na sasa Baba, ninatangaza baraka juu ya watoto katika jina la Yesu. I declare now they are blessed in the mighty name of Jesus. Milango yao ninatangaza ikafunguke katika jina la Yesu. Akili zao zikafunguke katika jina la Yesu. Mikono yao Bwana ninaitakasa na kuibariki Bwana. Chochote Baba watakachoguza mfalme kiweze Bwana kuincrease na to multiply in the mighty name of Jesus. I reject failures upon their life in the mighty name of Jesus. I declare them great in the mighty name of Jesus. They shall possess the gate of their enemies in the mighty name of Jesus. Our children will prosper to the glory of the Most High God. I command every evil altar that the Lord is speaking defeat and frustrations in their life. Let them scatter by fire of God in the name of Jesus. I surround them, my Father, with the angel of fire.
I sanctify them, Lord, with the blood of Jesus. Baba, katembee na wao Bwana. I command the doors of Kenya to open. I command the international doors to open to the glory of your holy name. Watoto wetu watakaporudi Bwana, watakapotoka Bwana, watatembea wakiwa wamebarikiwa, na wanaporudi Bwana watakuwa wamebarikiwa. Ushindi uko juu yao, laana zimetoka katika jina la Yesu. Nguvu za uchawi zimeshindwa katika jina la Yesu. Watoto wetu ni mashujaa kwa maana wanamjua Yesu, kwa maana uko katika nyumba ya Bwana. Pokeeni baraka za Mungu, pokeeni ushindi wa Bwana katika jina la Yesu. May you walk in favor of God and authority in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Weka koma, weka koma. Youth, I want to give you one prayer strategy. Nenda uombe Mungu, uambie Mungu nipe kibali. Favor and authority. Popote pale utakapoenda, God will give you favor. Chenye utaitisha, maana unaitisha with the authority that God has given you, you receive it. God bless you. Amen.
Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njooni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Alikimbia nyumbani akapata kutambua mwenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni.
Na rĩu ndĩ mũgendi, na rĩu ndĩ mũgendi, ndorete matu-inĩ, na rwĩmbo na ndĩraina, ngĩgoocaga Mũhonokia. Na rwĩmbo na ndĩraina, ngĩgoocaga Mũhonokia. Nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ ũndũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova, mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova.
Na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Tatu, nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyeshwayo nchi. Nne, Ee Efraimu, nikutendee nini? Ee Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Tano, kwa sababu hiyo nimewakata kata kwa vinywa vya manabii, nimewaua na maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Sita ya mwisho, maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Bwana kuliko sadaka za kuteketezwa. Neno linaendelea.
Somo la pili tunalipata katika kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi 14. Anayewasomea ni Josephine Wambua na Yesu amekuwa mlinzi wa maisha yangu. Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 hadi 14. Na kama tumefika hapo tunaweza anza. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. 14 na ya mwisho, ni nani ajuaye kwamba atarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu.
Baba wa mbinguni, tunakuomba Bwana ukanene na mioyo yetu, kwa maana kila wakati unaponena tunasoma mambo mapya. Nena na mioyo yetu Mfalme, iwe tuweze kunyenyekea. Nena nasi Bwana tuweze Mfalme kukugeukia. Nena nasi Bwana tuweze kukurudia, kwa maana Bwana unaponena Mfalme makuu yanatendeka Bwana. Tunaomba tusamehe dhambi zetu na makosa Bwana. Nasi Baba tukugeukie Bwana, tuweze kutembea na wewe katika mwaka wa 2026. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuketi. Kwa majina naitwa Alex Mutembei Njagi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nampenda Bwana Yesu. Nimeamua kumtii na kufuata sheria zake kama venye Biblia inaambia katika the book of 1 Peter chapter 1 verse 15 and 16 that be holy for he has called you as holy. And 16 reminds me that I've been called with a holy calling, ya kwamba nimeitwa na wito wa utakatifu. Wakati Mungu alikuwa anaita mwanadamu na akamwambia ishi maisha ya utakatifu, aliona ya kwamba yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninasema inawezekana kuishi maisha ya utakatifu. Amen. Mimi ni mume wa bibi moja na tumebarikiwa na watoto wengi, na kwa neema yake Mungu, I'm a civil servant, nafanya kazi na idara ya registration of persons ama kitambulisho, na I've been posted to Kiambu County, Kikuyu Sub-County. Kwa hivyo ukiingia ofisi ya kitambulisho pale Kikuyu utanipata hapo na tutasaidiana. Amen. Kwa hivyo kama una ID umekaribishwa. Kama umepoteza umekaribishwa. Kama unataka kuweka jina ya mzee kwa kitambulisho umekaribishwa. Amen. Kama unataka kutoa Umekaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Amen. Yeah, hiyo ndio kazi yetu. Kwa zile ofisi ambazo zilichomwa na watoto wetu Manzenzi, hapo ndio niko, na sio mahali pazuri sana, lakini tutatengeneza pamoja na nyinyi na maombi yenu, na kile kitu itakuwa mzuri kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Mimi ni kati ya wale wachungaji wanaitwa tent makers ama watengeneza mahema, na Mungu amenituma hapa leo nitengeneze hema, na nikimaliza kutengeneza hema, Bwana Yesu asifiwe. Kesho tupatane asubuhi, nikuulize unaitwa nani, ulizaliwa lini, babako anaitwa nani, mamako anaitwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Usikaze mkono alafu Amen. Usikaze mkono, mikono yako inatoa jasho, hebu tupanguse kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hii kidole yako naona isomeki vizuri. Alafu tunatuma headquarters, unatolewa ID, unakuwa a registered Kenyan. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunasoma na mchungaji mwenye mlikuwa naye Joseph Gethenji. Gethenji tulikuwa naye the same school hapa Presbyterian University. Na tukamaliza vizuri na tukakuwa licensed, tukakuwa ordained. Na since tent makers sisi hatunanga palace, palace yako ni mahali unafanya kazi. Kwa hivyo welcome in my palace. Amen. Alafu tukarudishwa in our own presbyteries. Kwa hivyo mimi ni mchungaji kutoka presbytery inaitwa Chogoria North Presbytery, pande ya Chogoria. Huko ndiko nyumbani, huko ndiko nimezaliwa nikalelewa, na by the grace of God here I am today. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Yes, ujumbe wetu siku ya leo unasema tumrudieni Mungu wetu. Tumesoma vitabu from the book of Hosea and also from the book of Joel. Na the call to worship ilikuwa imetoka from the book of James chapter 4 verse 8. Wakati Mungu anasema tumrudie kwa mioyo yetu sisi, tumrudie kwa njia ya kutubu dhambi zetu, tumrudie kwa njia ya unyenyekevu. Kulingana na kitabu cha Hosea, the book of Hosea, it falls under the minor prophet, ama wale manabii wadogo. In the Bible, the prophets are divided into two. We have the major prophet and the minor prophet. Somebody like Isaiah, somebody like Ezekiel, somebody like Jeremiah, these were the major prophets that we have in the Bible. Then we have people like Hosea, Joel, Zechariah, wakina Amos. They are the minor prophets that we have in the Bible. Even if they are minor, it does not mean that ule upako walikuwa nao ulikuwa kidogo. Hapana, upako wenye ulikuwa juu yao ulikuwa mkubwa. Ni venye Mungu hakuwafunulia mambo mengi, lakini yenye waliandika yalikuwa ni ya maana. Hallelujah. The name Hosea means God is my deliverer. It also means God is my savior. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu, my brother, my sister, tunapoanza mwaka wa 2026, ukubali Mungu akuwe ndiye mkombozi wa maisha yako. Ukubali kutembea na Mungu. Kwa maana ukitembea na Mungu mambo makuu yatatendeka. Anaitwa the Almighty God. Them that trust upon God, God will always fight for them. God will give them victory. Kwa maana yeye ni Mungu wa vita, yeye ni Mungu anayebariki, yeye ni Mungu anayeinua, yeye ni Mungu akumbukaye. Bwana Yesu asifiwe. Hosea aliitwa na Mungu wakati mfalme anaitwa Uzia alikuwa mfalme. Jonathan, mfalme anaitwa Hezekia, walikuwa naongoza katika the Northern Kingdom around 755 BC. The message of Hosea ilikuwa ni ujumbe ambao Mungu aliamua kumtumia na kumtumia Hosea kufundisha watu kuhusu upendo wake Mungu ambao ako nao juu ya taifa la wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Ilikuwa ni wakati ambao wana wa Israeli walikuwa wamemwacha Mungu, wakaenda kufanya mambo yao. They were very unfaithful, wakawa ni watu wa kuzini, na Mungu akachukia hayo maneno, kwa maana ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaambia kwamba especially tukiangalia the family of Hosea, wakati Mungu alimwambia aoe Gomer, mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba ama malaya, which is a very good example ya upendo wa Mungu. Despite of yale sisi tunatenda ambayo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu, Mungu anatupenda. Ambia mwenzako Mungu anakupenda. Ambia mwenzako, mpatie high five, mwambie tumrudie Mwenyezi Mungu. Ai, ai, hiyo ni ya mwaka mpya kweli ama ni ya last year? Wewe Bwana Yesu asifiwe. Mpatie high five. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Hosea alikuja na ujumbe wa kuambia wana wa Israeli tumrudie Mwenyezi Mungu. Wakati wowote unasikia mtu akikwambia tumrudie, ni ishara tosha walikuwa wameacha Mwenyezi Mungu. Na kwa maana walikuwa wameachana Mwenyezi Mungu, Hosea anawaambia wana wa Israeli, let us go back to the Almighty God. Hallelujah. Wapendwa wa kanisa la KCC, as we start here, let us go back to the Almighty God. Hallelujah. Turudi kwake Mwenyezi Mungu, kwa maana kuna sababu ile Mungu anatuitia. Bible says in the book of Malachi chapter 3 verse 7, return to me and I shall return to you. Njooni kwangu nami kama Mungu wenu nitakuja kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua mlango Bwana, mgeni anakuja. Mgeni anayeitwa Mwenyezi Mungu. God is coming for life, is coming in our life. The year 2026 tunataka kutembea na Mungu. Amen. Wakati Mungu aliumba mwanadamu, the first man ambaye anaitwa Adam na mke wake Eve, aliwaweka katika shamba la Edeni. In the Garden of Eden, the Bible says that at the cool hour of the day, God used to visit Adam and Eve. Hallelujah. Let that be restored in the year 2026. May God visit your family. May God visit your business. May God visit your husband. May God visit your children to the glory of his holy name. Nirudieni kwa mioyo yenu, nirudieni. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudie Mwenyezi Mungu. Wakati tumerudia Mwenyezi Mungu, kwa maana Mungu anatuita. God is not calling us to punish us. Hata kama tumetenda chukizo mbele za Bwana, Mungu amefungua mikono yake na roho yake. Anatuambia, wanangu, njooni kwangu. Nasi tukienda kwake Mwenyezi Mungu, Biblia inasema ya kwamba in verse 1, tumrudie Mwenyezi Mungu, hata kama Mungu ametulalua, Mungu atatuponya. Haleluya. Na Bwana Yesu asifiwe. During the time of judgment, Mungu anaadhibu watu wake. But fimbo ya Mungu sio ya kuua, bali ni ya kurejesha. Hebu kumbuka ukiwa katoto kadogo, venye ulikula sukari ya mama akakuchapa. Hakukuua, alikuchapa na upendo. Nasi Mwenyezi Mungu ametuchapa na upendo, ametulalua, na ndio maana nasema tumrudie. Mbona turudie Mwenyezi Mungu? Kwa maana Isaya 53 verse 6, Biblia inasema ya kwamba sote ni kama kondoo waliopotea. Sasa wewe, mbona unanitusi? Mbona natusi mwenzako? Mungu sasa amekuita kondoo iliyopotea. Bwana Yesu asifiwe. Can somebody say, mimi ni kondoo iliyopotea? Baba, naomba unirehemu. Kwa maana unakubali ya kwamba wewe ni kondoo na hiyo kondoo imepotea, naye Mungu anakuita kwa upendo akikwambia unirudie mwanangu.
Dhambi inatutenganisha na Mungu aliyetuumba. Mwana mpotevu in the New Testament alitenganishwa sababu aliondoka kwa baba yake, lakini baba hakuondoka kwenye mboma. Nasi hivyo hivyo ndivyo tumefanya. Tumemwasi Mwenyezi Mungu, tukaenda kwa starehe na anasa za dunia, na huko nje tunahangaika, lakini baba anatuita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo inaimbwa wakati wa tene, nilihangaika duniani. Oh, nyinyi si watu wa tene. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda mpaka kwa waganga kutafuta. Ulipata ama hukupata? Kama hukupata, njoo kwake Bwana Yesu. Baraka unazotafuta, njoo kwa Bwana Yesu. Kalumanzila hatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Corruption haitakusaidia. Njoo kwake Yesu. Ukija kwake Yesu, Yesu munisi akakwambia Yesu ni mambo yote. Ukimpata yeye. Tunapoanza mwaka mpya, njoo kwake Yesu. Ukipata Bwana Yesu umepata mambo yote. Utajiri uko kwake Baba. Baba yetu ni tajiri. Baba yetu ako na nguvu. Baba yetu anatulinda, kwa maana kwake kuna kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. What has separated us from God? Ni nini imetutenganisha na Mungu? Isaiah 59 verse 2. Dhambi. Dhambi ndio inatutenganisha na Mungu. Disobedience weakens our relationship with our Maker. Kuwa vichwa ngumu kunatutenganisha na Mungu aliyetuumba. Wakati Adam and Eve, when they disobeyed God, their fellowship, their relationship was broken because of sin. Bwana Yesu asifiwe. Distancing ourselves from God, sisi kutoka kwake Mungu inaleta kitu inaitwa the emptiness in our heart. Angalia kijana mpotevu, babake ako na kila kitu, lakini kijana ako empty. It also brings confusion in our life to an extent ya kwamba anaenda kula chakula ya nguruwe. Shetani ashindwe. Ni wangapi wanakula chakula ya nguruwe na kwa baba kuna kila kitu? Ni wangapi wanakula makombo na kwa baba kuna Bwana Yesu asifiwe, kuna kuku, kuna kachumbari, kuna chipo, kuna kila kitu, na wewe unakula chakula ya nguruwe. Shetani ashindwe. Wewe Bwana, guza mwenzako, hebu mpiga piga, mwambie amka, turudi, twende kwa baba, twende kwa dadi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ukiona natembea naenda kwa dadi, wacha kunisumbua, naelekea kwa baba, uko ninakotoka siku nzuri. He, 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 he. Huko kwa Mbusa bwana siku nzuri. Huko kwa Chang'a bwana watu wanakunywa wanapotea macho. Njoo kwa Yesu. Haleluya. Amen. Watu wanahangaika wakiendea majini. Njoo kwa Yesu, ako na kila kitu. Watu wanahangaika wakienda kwa waganga. Njoo kwa Yesu akupone, akuponye. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili unasema ya kwamba hata kama Bwana ametulalua, tukimrudia siku ya pili atatuinua. Amen. Haleluya. Amen. Ambia mwenzako tafadhali na kuomba, usinitafute mahali uliniacha. Mahali uliniacha 2025, usinitafute huko. Wewe uliniacha Isiolo, usinitafute huko. Bwana Yesu asifiwe. Nimeamka na nimerudi kwa baba yangu. Kuna mtu hajasikia? Tuamke turudi kwa baba yetu. Number 2, our God is ready to receive us, not to reject us. Mungu wetu ako tayari kutupokea na sio kutukataa. Our God, Mungu wetu ni mzuri kuliko girlfriend yako. Ulienda kwa girlfriend akakukataa. Ukaenda kwa Sele Queen akakukataa.
God is telling you, come back my son, I love you with an everlasting love. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says in the book of Isaiah chapter 1 verse 19, come and let us reason together. Come and let us reason together. Njooni tusemezane. Chakula ya nguruwe umekula. Njoo tusemezane. Njoo tusemezane mwanangu. I am not calling you for punishment, but I'm ready to receive you. Bwana Yesu asifiwe. Now the question is, how do we return to God? Tutarudi kwa Mungu na njia gani? Biblia inatuambia kwamba tumrudie Mungu kwa kuomboleza na kwa kutubu dhambi zetu. I like the man by name David. David wakati alitenda dhambi kwa kuhesabu wana wa Israeli, and the Lord of God was rekindled against David. Daudi alisimama na akasema, Lord, I have sinned against you. It is I who has sinned against you. Ni mimi Baba nimekukosea. My brother, my sister, simama kidete na ukubali dhambi zako, uambie Mungu nimekukosea, na sasa Baba mimi natubu, naomba unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, jinsi ya kurudia Mungu, tubadilishe mioyo yetu. Tumekuwa watu wako na mioyo migumu. My brother, my sister, fanya moyo wako uwe mwepesi. Usikie na utii sauti yake Mwenyezi Mungu, naye Mungu ataingia ndani ya roho yako na atakaa na wewe. Revelation chapter 3 verse 20. Biblia inasema ya kwamba nimesimama kwenye mlango nikibisha, yeyote atakayesikia sauti yangu anifungulie, nami nitaingia, nitakula pamoja na yeye na nitakaa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Fungua moyo wako, haleluya. Enzi zile ukimwi ulikuwa umevuma, hata sahi ukimwi iko, si ndio? Kulikuwa na handvert ilikuwa inasema fungua roho yako, haleluya. Ambia mwenzako, Bwana, fungua roho yako, Yesu aingie ndani. Number 3, how shall we go back to our Maker? Tubadilishe tabia zetu. Change your behavior. Change your character. Kama wewe ni mtu ambaye unapenda masengenyo, badilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanapenda kusengenyana? Najua hapo mtajifanya. Ni wangapi? Ni wangapi? Mimi napenda. Mimi napenda. Mimi napenda. Nami niliamua nitakuwa na msengenya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesengenyana Isiolo, nikasikia sitoseki. Nikakuja hapa Nairobi na kuja kumsengenya Bwana Yesu. Haleluya. Hakuna kitu kingine imenileta hapa, ni kuambia maneno ya Yesu mwana wa Mungu. Haleluya. Na wewe nenda ukipeleka ujumbe wa Bwana Yesu asubuhi saa 6 na jioni, speak about our Lord Jesus Christ in the morning, in the afternoon, in the evening and even at night. Njia ingine ya kumrudia Mwenyezi Mungu ni twende kwake Mwenyezi Mungu kwa moyo ulionyenyekea na kubondeka. Niumbie moyo mpya, niumbie moyo safi, moyo wa kunyenyekea, moyo uliobondeka mbele za Bwana. Huo ndio ule moyo ambaye Mungu anapenda. My brother, my sister, moyo wako ulikuwa mgumu 2025. Badilisha, haleluya. Wenye ulikuwa umebeba 2025, weka chini, umsikie Bwana Yesu. There are a number of things zinazuia watu wasije wakabarikiwa. Number one, the spirit of bitterness. The spirit of bitterness. Some people are so bitter ya kwamba nikiona huyu dada nasikia kana kwamba nitatafika. Si utafike mara moja, historia ifike mwisho. Tafika. Bwana Yesu asifiwe. Bitterness, it closes your doors. The year 2026 nataka ubarikiwe. Tafadhali jua siri ya kusamehe wengine na umbebe Bwana Yesu. Ndugu ulinisengenya, nimekusamehe, Na nimekuweka chini, tutembee katika safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine inafanya watu wasibarikiwe ni the spirit of revenge. Revenge belongs to God. Huyo nitamwonyesha. Nami nataka nikwambie, kabla hujamuonyesha wewe, Mungu akuonyesha yeye mwenyewe. Bitterness, revenge imefanya watu wakawa wachawi, kwa maana wanataka kujilipishia. Shetani ashindwe. Ambia mwenzako, wachana na wao. Hii vita ni ya Yesu. Wacha Yesu atupiganie the year 2026. Returning to God, it brings revival in our life. If you want to be revived, kama unataka Mungu akuinue and to revive your soul, repent of your sins and turn to God. Tunapomgeukia Mwenyezi Mungu, Mungu kuna mambo ambayo Mungu hufanya. Number one, restoration. Mungu anarejesha. May God restore to you what was destroyed by the worms and the cankerworms. What was stolen from you, let it be restored. Kwa maana umejua siri ya kunyenyekea na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Number two, wakati tunaporudi kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anatuponya. Mungu anafanya nini? Anatuponya. The year 2026, may you receive the healing of God in Jesus' mighty name. Mahali uko na vidonda, Mungu akupake mafuta ya Roho Mtakatifu. Mahali moyo wako ni mgumu, Mungu akuumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kutafuta uso wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bitterness, it brings the spirit of poverty. Roho wa umaskini. I don't joke with poverty. Poverty killed a prophet of God. Are you aware? Unajua hivyo? Unajua hivyo? Katika kitabu cha Wafalme, yule mama alikuwa mjane na bwanake alikufa akiwa na deni, na kuna mzee alikuja ili achukue vijana wa huyu mama wawe mateka kwake. The spirit of poverty. The spirit of poverty, it is also recorded in the New Testament. The woman who had blood flow for 12 years. Biblia inasema ya kwamba huyu mama hakuwa mnyonge, alikuwa ni mtu anafanya kazi, lakini pesa yake yote ilipotelea wapi? Hospitali. The spirit of poverty. Hebu angalia ugonjwa unaitwa cancer. Cancer, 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 cancer. What is cancer? Cancer ikiingia kwa boma inakula kila kitu. Watu wanachukua madeni. Tunaitwa michango, si ndio? Tunapeleka wagonjwa wetu India. Alafu wanafanya nini? Wanakufa. Wanaacha familia zetu zikiwa hazina kitu. Tena wenye wameachwa kwa hizo boma wanabaki na madeni yenye watalipa for the next 3, 4, 5 years. The spirit of poverty. May let die in the name of Jesus. Mungu atufiche mahali poverty haitatuona katika jina la Yesu. For the poverty to die out of our life, lazima tumrudie Mwenyezi Mungu. When we return to God, God will restore our joy. Let your joy be restored to the glory of the Almighty God. When we have joy, our health improves. Amen. Kwa hivyo wapendwa, in reference to these two scriptures yenye tumesoma, God is calling us at the beginning of the year tumrudie Mwenyezi Mungu kwa moyo uliobondeka na kunyenyekea. Biblia inasema ya kwamba Mungu anaridhishwa na moyo ambao umenyenyekea na yule mtu anatubu kutoka moyoni mwake. Sadaka za kuteketeza hazitoshi. Bwana Yesu asifiwe. All that God wants from us, it is through repentance from the bottom of our heart. Tunapoendelea na huyu mwaka, young as it is, let us go back to God. Tumrudie Mungu wetu. Can somebody turn with me in the book of Revelation chapter 5 verse 12? Revelation chapter 5 verse 12. What does the Bible say? Kuna amepata Ufunuo. Revelation chapter 5 verse 12. Kuna amepata? There's something I want to check on that. Revelation is the last book in the Bible. Chapter 5, verse 12. No, check verse 9. Yangu inasema hivi, verse 9. They sang a new song, saying, worthy are... 5 verse 12. Verse 12, the Bible says, sing with a loud voice, worthy is the Lamb who has been killed to receive. What is that? Hebu tusome pamoja. Sing with a loud voice. What is that? Who has been to do what? Kidogo, kidogo. Who is the Lamb? Who is the Lamb? Yesu mwana wa Mungu. Ni yeye alifanywa nini? Aliuawa. Aliuawa ili apate nini? Seven things that I want you to receive in the new year. Seven things that Jesus did for you up on the cross. Number one, he was killed to receive. By the way, Yesu hakuwa anataka, alikuwa nazo. Alikuwa nazo. These things Jesus he received on your behalf. Alichukua kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alichukua nini? Number one, he received power. Hallelujah. Unapoomba, my brother, my sister, omba Mungu akupatie nguvu. Hapo Bwana Jesus secured for you. Number two, he received wealth. Ayayayayayaya. Tunahangaika tukitafuta mali ili hali Bwana Yesu he received on our behalf. Receive it in the name of Jesus. Yeah. Kazi ya mikono yako ibarikiwe Bwana, ukuwe tajiri katika jina la Yesu. Watu wengine wanafikiria kuwa maskini it is a sign of humbleness. Shetani ashindwe. Hapana, hiyo Yesu hakukutafutia. Alikutafutia mali pale juu msalabani. And that is why God is calling us today back on the cross. Turudi kwa msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Matthew chapter 6 verse 33. Seek ye the kingdom of God first and its righteousness, and other things shall be awarded unto you. Hizo vitu ndizo gani? Power, wealth, wisdom. It is my prayer this afternoon, watoto wetu wasikuwe wajinga na hata sisi tusikuwe wajinga. Let us receive the wisdom of God in the mighty name of Jesus. It is there and it is there for us. Amen. Number three, number four. Jesus is secured for us honor. Hey, heshima Bwana. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, mheshimiwa akiingia hapo utasikia, utaona hata ibada imeanza kuyumba yumba. Kwa nini? Maana ni mheshimiwa. Si Mungu akupatie nguvu ukuwe mheshimiwa hata wewe katika jina la Yesu. Enzi zetu mwalimu akipita tulikuwa tunasimama kama njia ya nini? Heshima. Haya. Number 6. Jesus secured for you glory. Bwana Yesu asifiwe. Pokea utukufu ambao Bwana Yesu alikutafutia. Kuna watu wamejipaka mafuta na wamepalala. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji nini? The glory of God. The last but not the least, Jesus was killed to receive blessings on our behalf. May you receive the blessings of God in the year 2026 in the mighty name of Jesus.
Ubarikiwe wewe na vizazi vyako. Kazi ya mikono yako ibarikiwe, because Jesus secured for us to the glory of his holy name. Bwana Yesu asifiwe. Five things I want to give you. Vitu tano ambazo nataka nikupatie. In the new year, exercise this every day. The five things that I want to give you. Number one, the blood of Jesus. Ukiamka nena damu ya Yesu. Stand up and say, my family is protected by the blood of Jesus. My children are covered by the blood of Jesus. My business is covered by the blood of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Revelation chapter 12 verse 11. And they overcame by the blood of the Lamb and the word of their testimonies, and they loved their life even, they did not love their life even unto death. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali wapendwa, tunene damu ya Yesu katika maisha yetu. Katika mwili wako nena damu ya Yesu. Haleluya. Umeokoka? Umeokoka? Mkono juu kama umeokoka. Can somebody say, I'm born again. The old has gone and the new has come. And from today, I believe in Jesus. What cannot survive in the body of Jesus will not survive in my body. Because the old has gone and the new has come. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu. Point number 2, neno la pili. No weapon that is fashioned against me shall prosper. Mwaka wa 2026, ukiamka sema na kinywa chako, silaha yoyote imeinuliwa juu ya maisha yangu haitafaulu katika jina la Yesu. Yeah. Kama ni kifo, hakitafaulu. Kama ni laana, haitafaulu. Kama ni uchawi, haitafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah chapter 54 verse 17. Declare that word to the glory of God. Bwana Yesu asifiwe. Point number 3. I am redeemed by the blood of Jesus. Nimekombolewa na damu ya Yesu. Galatians chapter 3 verse 13. Mwaka wa 2026, mimi na boma yangu, mimi na biashara yangu, mimi na kazi yangu, nimekombolewa na damu ya Yesu. Usicheze na mimi. Hello. Kama ulikuwa unanichezea 2026, 2025, 2026, usinichezee. Usicheze na mali yangu, usicheze na pesa yangu. Tumekombolewa na damu ya Yesu. Point number 4. He who is in me is greater than who is in the world. Aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko mwenye ako kwa ulimwengu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. That means I am calling the mighty God. I am calling the Holy Spirit. I am calling the power of God. Amen. Point number 5. It is written. It is written. Kumeandikwa. Matthew chapter 4 verse 4. Yesu alimshinda Shetani kwa kumwambia kwamba kumefanya nini? Man shall not live on bread alone, but he can live by every word that comes from the mouth of God. May you live by the word of God in Jesus' name. Ukiamka asubuhi, simama na useme it is written. It is written. Shetani nataka usikie hii, it is written. I shall become mighty in the land because it is written. My children shall be great in the land because it is written. Genesis 24 verse 57. Rebeka alibarikiwa na dada zake wakamwambia, dada yetu, may your children become mighty in the land. Can somebody say amen? Kwa hivyo kama watoto wako ni walevi, tunawaita katika ufalme huu because it is written. Haikuandikwa atakuwa walevi, haikuandikwa atakuwa malaya, lakini imeandikwa ya kwamba they shall become mighty in the land in the name of Jesus. They will possess the gate of their enemies to the glory of God.
Amen. It is written. Nuhu aliingia kwenye safina, yeye na bibi yake na watoto wake. Kama watoto wako hawako kwa kanisa, waite. Yes. Tumekataa aibu mwaka wa 2026. Wewe ni cheerleader wa Guild, lakini kijana wako anaanguka pale sababu ya pombe. We refuse in the name of Jesus. It is written, our children shall be mighty in the land. Hallelujah. Yes. Matendo ya Mitume 16 verse 31 and 32. Waliuliza Paulo, nasi tutafanya nini? Paulo akawaambia, huu ufalme, the kingdom of heaven belongs to us and our household. Sisi ni watu wa PCM. Mwathani niungulite o hamwe na indo ciakwa. Claim that in the name of Jesus. Wakati umepiga magoti, siuombe hilo ombi. Baba, Baba, umenikomboa mimi na watoto wangu, mimi na mali yangu, kila kitu imekombolewa. Jaribu kupeleka pesa yangu kwa waganga, utakufa katika jina la Yesu. Kwa maana yangu imekombolewa in the mighty name of Jesus. Kwa maana mimi nimemrudia Bwana Yesu, natembea na Yesu. Amen. Walk with God the year 2026. Walk with God the year 2026. Make those declarations. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atajaribu kulaani watoto wako, irudi kwa watoto wake. Mtu atajaribu kulaani biashara yako, yako itaenda juu, yake itaendelea kuporomoka katika jina la Yesu. Because we belong to the Almighty God, Mungu anayetupenda. And so my brothers and sisters, God is calling us tumrudie mwaka wa 2026 kwa njia ya kutubu, tumrudie. Najua wengine wetu tumetegwa na dhambi za dunia, tukapotelea kwenye anasa za dunia, but God is calling us back in his kingdom. Naomba tusimame. Naomba tuinue mikono yetu mbele za Mwenyezi Mungu. Baba wa mbinguni, twasema ni asante kwa ajili ya hiyo mikono ambayo imeinuliwa mbele zako Bwana. It is, Lord, a sign of surrender that, Lord, the year 2026, Lord, we come back to you. We know that, Lord, have sinned against you. We have done what is so evil. Lord, forgive us, Lord. We come to you, King of Glory. We repent of our sins, Lord. We are requesting, Lord, for your blessings. We are requesting, Lord, for your presence, Lord. Tembea nasi Bwana mwaka wa 2026. Fight for us, King of Glory. Give us victory, our God. Let our title change, my Father, to the glory of your holy name. Let our life be decorated, my God, with your glory in Jesus' mighty name. Ninatangaza baraka Baba juu ya wapendwa Bwana, kwa maana tumeamua Bwana wa mabwana kukurudia Bwana wa majeshi, nao Baba ukaturudia mfalme. Rudi katika biashara zetu, rudi katika mboma zetu Bwana, karudia wazee wetu, karudia watoto wetu, karudia wanawake wetu katika jina la Yesu. We call them back now to your kingdom in the mighty name of Jesus. We declare that, Lord, our families are blessed, our families are covered by the blood of Jesus. Biashara zetu zimefunikwa na damu ya Yesu, watoto wetu ni wa Yesu katika jina la Yesu. Lord, have mercy on us. Have mercy on us, King of Glory. May you cause, Lord, thy face to shine unto us, Lord. Lord, we forsake the sins of this world. And Lord, we cling to you to the glory of your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, uko hapo na ungetaka kuokoka as we start the year, inua mkono wako niombe na wewe. I thank God because of that so. Naomba ukanyange hatua ya imani ukuje mbele. Kuja mbele ndugu. Usiogope.